Akampatia pombe akamlevya ili kusudi achanganyikiwe, lakini mtu wa haki, mtu ambaye yuko straight, akalala hapo tena. Sasa itakuwaje mfalme huyu? Basi hakuenda huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaitwa na mfalme, "Mimi nimekuleta ili kusudi at least upumzike, usiwe na vita tena wakati kama huu. Wewe hata hauko kabisa. Vipi wewe Uria wewe? Sanduku la Bwana Mungu wa majeshi liko vitani, na Yoabu mtumishi wa Mungu yuko mahali anapigwa na baridi. Watu wa Mungu wako kwa vita, mimi niende kwangu nikale ninywe nistarehe nilale na mke wangu? Siwezi kufanya hivyo. Ibaya basi. Hali ziharibika. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiwa umejaribika, usijaribiwe tena mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Mfalme akamwandikia waraka huyo jemedari wake, halafu waraka akampatia yeye Uria, akampatia jemedari wako, akampatia jemedari wako huu waraka. Kala ni ala chu sena aliko Yesu.
Amen.
Uona mayo kosana kosana na yuyu, alafu nakwambia nakuhuma bado yo, nakuhuma bado yo na ujumbe kavugule jirani usome. Haleluya.
Amen.
Kavugule jirani usome utie. Haleluya.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Kavugule jirani utie. Mbana. Ni Kristo mimi nimeokoka, mimi hata sina dhambi na mtu, sina dhambi na mtu mimi. Wewe ndafi. Aliko Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tia mara mwenga. Aliko Yesu.
Amen.
Soma mazingira mara mwenga. Unamanya mazingira kakasiwazo. Tena mimi nimeokoka. Yesu Bwana. Hauke mara mwenga. Hauke mara mwenga. Wandia ni ulimwengu lakini kuho. Haleluya.
Amen.
Aliko Yesu. Aliko Mulungu.
Amen.
Wandia ni ulimwengu. Lakini
Kuho.
Tia. Utie. Wandia ni ulimwengu lakini utie. Soma mazingira wale watoto. Mara nyingi tumeangukia mitego ambayo hatuwezi kujinasua kwa sababu ya kukosa maarifa ya kumjua Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa mwerevu, kuwa mwerevu, kuwa mwerevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja mchungaji wetu akatumwa kazi. Mchungaji wetu Julius kule Malindi akatumwa kazi na bosi wake. Sasa ni mchungaji kale, ametumwa kazi na bosi wake na msichana mwingine hapo kazini ambaye ni mkubwa pia, lakini ni msichana. Wakaenda kazi, akafanya kazi ile kazi. Wakati ulipokuwa uko katika mtego, haleluya, Na huna la kufanya, huna ushuhuda wa kushuhudia kiwango cha kuwa ueleweke kwa wewe hukuvifanya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yoabu akaenda kupeana waraka. Akausoma. Nani Yoabu akapewa waraka akausoma. Unamwambia huu waraka ukiupata, huyu mwenye huu waraka huyu Uria, muweke mahali vita vimechacha sana, ili apigwe vita kama vimechacha mahali hapo, muondokeni.
Mumwache peke yake, apigwe hapo. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kweli Uria jemedari wa Mungu akafa. Na alipokufa jamaa akasema, mara moja nitamoa tayari yule ili kusudi nisipe watu wachukulie ni kwa sababu nimemoa. Kumbe amefanya dhambi kitambo. Sasa nataka kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, maneno kama hayo hufanyika hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hata sisi wazazi tuna watoto wa kike na wa kiume. Mtoto wako amefanya blanda, usiseme ni mtoto wa nani huyo. Mtoto wangu hawezi kubeba huyo mtu, hawezi. Hata iweje, hatawezekana. Amefanya blanda huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Jesu. Alikwe. Nyanga himazimba mazumbani ni bishala zawa ma bishala zawa kwa sababu ni ngangari kenzi ya msichana ingire nao kwenda henda au tukuko. Aliko Yesu. Yuno si mwana wa mtu yuno, si mwana wa mtu yuno. Haya mbona na mwinga here ku kumazina tengeza mwana tengeza kanga witsi. Mukudza aliyoholwe naye mbona muna mwinga. Mara nyingi sana watoto wetu wa kike wanaonewa. Yeye anachukulia kana kwamba yeye basi ndiye mwenye dhambi, lakini huyu mvulana hana dhambi. Haleluya. Mara nyingi wasichana wanaonewa, wanachukuliwa hao ndio wenye dhambi hao, lakini wavulana hawana dhambi. Amefanya vulana na sasa anaruka hapa na pale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusifanye dhambi mara ya pili kama Daudi alivyofanya, kukuzejisa mimba na kununalaka. Aliko Yesu.
Amen.
Kwani aliyemuua ni nani? Kwani tangu hapo Uria alikuwa amekufa? Si alikufa kwa sababu ya waraka umefika, akauliwa katika vita. Tusifanye dhambi mara mbili, hata kama tumetendewa tusiregelee tena. Haleluya.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Alikwe Yesu. Ha, kavyoga mwenye mimba nimanyavyo mino msichana wangu kana mimba kahandavyoga mwenye mimba mara zimona fulani haramu bendale walewa yote zifunga lupe ambapo kwamba asivyoge mwenye mimba yeye mwenye mimba zifunga lupe. Alikwe Yesu.
Amen.
Alikwe.
Amen.
Wambaje mwabani hangu kaenjira mwenye mimba zinena mimi unena. Alikwe Yesu. Enga matsona kaende munena mwana hangu hainjira mwenye mimba hapa ingii na nimesema hapa ingii vikoseka kare hivi. Alikwe Yesu.
Amen.
Alikwe Masihi.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Hapa ingii nimesema ndararwaze mino ni mtaa mino kana ndarwaze ndanenda bana cha zangu achikundi ndona mwana wewe wenye mimba. Alikwe Yesu. Ati kenzi kenzi alikwe vi kwa sababu mwana wenye mimba kenzi kwa asi havyo. Alikwe Yesu.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Yuna vyoga vivi. Na vyoga. Alikwe Yesu.
Amen.
Samehe mtoto wako. Mwambie umekosa, mama umekosa, hili limekoseka hili. Hili limekoseka hili. Lakini usirudie tena. Mungu nakusaidia. Muombe Mungu akusamehe. Anapata moyo unatulia.
Wanasikira uchungu nami. Uwe nawe unakungoja kwa nyumbani nawe. Umwambire kahana kahana pakana makao. Haleluya.
Amen.
Alikwe Yesu. Alikwe Yesu. Yeye ndiye atakusaidia. Alikwe Yesu.
Amen.
Iye adzonoke kai. Ndio dazi.
Ndande kusaidia.
Kusaidia. Murehe. He. Mwambire neno la Mulungu. Ndakusaidia. Alikwe Yesu.
Amen.
Usimuriche kandatsekwa na ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Usimwache kandachekwa na ulimwengu. Mwana wani, fulani yako. Yutele nongo nawe. Eh? Mulete karibu. Mfundishe neno la Mungu. Maana ukimwambia, hata ukimwambia A, anasema B. Maana akili imeingia, anasikia tu. Haleluya. Alikwe Yesu.
Amen.
Alikwe Mulungu.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Eh? Alikwe Yesu.
Amen.
Tusiwafukuze. Tusiwafukuze. Tuwafundishe ya kuwa Mungu ni mwema kila wakati. Na huyo huyo atakusaidia. Huyo huyo. Adabu ya Yesu ikiingia ndani yako, atakuwa kifaa.